Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hii ndiyo sadaka iliyofungua baraka pamoja na riziki, na sadaka hii ilifanywa na sahaba wa Mtume aliyejulikana kama Abu Talha al-Ansariyu. Lakini pia sadaka kama hii yoyote katika sisi naye akiifanya, basi kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atamfungulia maisha yake, atampa riziki iliyokuwa njema na salama, na Mwenyezi Mungu atampa ubora na kila kilichokuwa bora katika maisha yake. Ama kwa hakika, zingatia haya ambayo tunayokwenda kukufundisha leo, ili uweze kupata mazingatio ya sadaka bora ambayo sadaka hiyo ukiitoa itakufaa katika maisha yako na itakufungulia kila aina ya mazuri katika maisha yako. Moja kwa moja twende katika kisa chetu. Ni sadaka gani ambayo ukiitoa inaweza kukuletea kheri kubwa, ikafungua riziki zako na ikasambaza baraka zako na kukujazia pale? Kabla ya kuingia katika kisa hichi, kwanza ni kuombe wewe mtazamaji na msikilizaji, embu kwanza tuwekee na njoo katika WhatsApp, tunalo grupu letu ambalo tumefungua la kufundisha elimu mbalimbali, elimu za upande wa dua, elimu ya upande wa nyota, pamoja na tafsiri mbalimbali za ndoto na mambo mengine mengi ambayo tunayafundisha katika grupu. Na mambo haya ambayo tunayafundisha, maana yake yatakutoa katika giza na kukupeleka katika mwanga, na yatakufungua mambo mengi sana kiakili. Na grupu letu halina gharama, halina gharama yoyote ya kulipia wala ada, bali lina masharti tu kwamba usitume mapicha, mavideo na kitu kingine. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kujiunga na grupu letu, tunakukaribisha insha Allah kwa mikono yote miwili. Lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Moja kwa moja tunakwenda kudili na ile sadaka ambayo Abu Talhatul Ansariyu yeye aliifanya na ikawa ni chanzo cha baraka kuwa kubwa pamoja na riziki kuwa kubwa. Yote na yote leo tunakwenda kuielezea hichi. Kana Abu Talhata al-Ansariyu radhiyallahu anhu min akthari al-ansari mala. Abu Talhatul Ansariyu, radhi za Mungu zimwendee, yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu maanswari wenye mali nyingi sana. Mmoja kati ya watu wenye mali nyingi za kutosha alikuwa ni Abu Talhatul Ansariyu. Lakini wakana ahabbu amwalihi ilaihi bustanun yuqalu lahu Bairuha. Na huyu Abu Talhatul Ansari katika miongoni mwa mali zake, mali ambayo alikuwa akiipenda sana, alikuwa akipenda sana bustani yake, ambayo bustani hii ilikuwa anaiita Bairuha. Ilikuwa ni bustani yenye kumuingizia faida kubwa sana. Ilikuwa ni bustani ya yeye kwenda kupumzika na ndugu, jamaa na marafiki. Ilikuwa ni bustani ya kufanyia vikao vyake mbalimbali, lakini pia ilikuwa ni bustani yenye kumletea manufaa mbalimbali, bustani yenye kufanya utalii wake mdogo wa yeye na familia yake na ndugu zake. Kiukweli ilikuwa ni bustani yenye manufaa makubwa. Ilikuwa ni bustani nzuri nzuri, sio bustani tu kama bustani za kulima mchicha na matembere, bali ilikuwa ni bustani iliyosheheni vitu tofauti tofauti vya kuvutia. Sasa huyu alikuwa na bustani yake iliyojulikana kama Bairuha. Kwa hali kama hii ni kwamba falamma nazala qaulullahi ta'ala, katika maisha ya zama hizo akiwemo Abu Talhatul Ansari, ilishuka aya, na iliposhuka aya hii ya kauli ya Mungu inayosema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aya hii iliteremka na yeye mwenyewe akiwepo Abu Talhatul Ansari. Inasema kwamba hatuta au hautaweza kuupata wema mpaka utoe katika vile ambavyo unavyovipenda. Yani ili upate wema, basi hakikisha unatoa katika kile ambacho unachokipenda. Basi Abu Talhatul Ansari alipoona aya hii, naye akaamua kutoa kile ambacho anachokipenda. Jaa Abu Talhata ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Abu Talha akaenda kumfata Mtume. Faqal, akasema Abu Talha, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ahabba amwali ilayya Bairuha, hakika mimi katika mali zangu ninazozipenda sana kwa sasa ni bustani yangu inayoitwa Bairuha. Hiyo ndiyo ninayoipenda sana kuliko mali zote nilizokuwa nazo. Wa innaha sadaqatun lillahi, lakini mali hiyo kwa hivi sasa nimeamua kuitoa kuwa ni sadaka kwa ajili ya Mungu. Tazama, mtu alikuwa na bustani yenye manufaa makubwa, lakini wallahi aliamua kuitoa kuwa ni sadaka katika sadaka za Allah. Basi Mtume baada ya kupokea kauli hii, faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, bakhi bakhi dhalika malu rabih. Mtume anamwambia hongera, hongera, hiyo ni mali yenye faida kubwa sana. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Yani umeitoa Bairuha kwa ajili ya Allah, basi hiyo ni mali yenye faida kubwa sana, Abu Talha. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile akasema Mtume, rehma za Mungu na amani zimfikie, anasema ara an taj'alaha fil aqrabina, ninaona ni bora uitoe kwa jamaa zako wa karibu. Hiyo bustani unayotaka kuitoa, basi itoe kwa watu wako wa karibu. Abu Talha akaitoa ile bustani juu ya jamaa zake wa karibu, akaigawa ile bustani kama alivyokuwa ametia nia. Qala ruwatu, wanasema wapokezi wa habari hizi, fama anfaqa Abu Talhata shay'an lillahi illa awadhahu Allahu khairan minhu, akiwa anasema ya kwamba hakuna kitu ambacho Abu Talha alichokitoa kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah alimrudishia kwa kilichokuwa bora zaidi. Kwamba Abu Talha alipoitoa bustani yake, basi Allah alimpa bustani bora zaidi kuliko hiyo ambayo alikuwa ameitoa. Lakini kila unapotaka kutoa kitu, toa kwa ajili ya Mungu. Yani hata kama kuna mtu unampa pesa, unamsaidia, basi tia nia na useme hii ninaitoa kwa ajili ya Mungu, na uitoe kweli kwa ajili ya Mungu kwa kuamini kwamba Allah Mungu atakirejesha tena zaidi ya hicho ambacho umekitoa. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, pia amesema Mtume, rehma za Mungu na amani zimfikie, ya kwamba ma nakaswa malun min sadaqatin, mali huwa haipungui kwa kuitolea sadaka. Mali haipungui kwa mtu kutoa sadaka, mali haiwezi kupungua. Lakini vile vile tunasema kwamba hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, na chochote mnachotoa yeye Mwenyezi Mungu hukirudisha. Yaani chochote utakachokitoa basi Mwenyezi Mungu anakirudisha. Sio maneno yangu, ni maneno ya mwenyewe aliyetuumba ambaye si mwingine bali ni Allah, ni Mola wetu, kwamba hakutupi na Mungu hakunyimi, na Mungu anakuahidi kwamba ukitoa Mungu atakupa, na sio kwamba atakupa kwa udogo au kwa ukubwa ule ule. Ukitoa moja Mungu atakupa 10. Sasa ukitoa 10 utapiga hesabu utapata ngapi? Hivyo ndivyo ilivyo katika habari ya utoaji. Lakini pia Ibnul Qayyim al-Jawziyya naye alisema rahimahullah, alisema katika maneno yake kwamba sadaka ni miongoni mwa dawa zenye nguvu zaidi za kuvuta riziki, kuondoa misiba na kuongeza baraka, hata kama mtoaji hana pesa nyingi sana. Sadaka ni kitu chenye maajabu makubwa sana. Lakini pia mafunzo makubwa ambayo ni mazuri zaidi, sikiliza maneno haya. Huwa tunasema sadaka ya kweli hutoka kwenye kitu unachokipenda. Kwa zama tulizokuwa nazo, ushauriwi utoe kile unachokipenda, basi ukitoe chote. Toa katika vile unavyovipenda, hata kidogo. Tusema katika haya ninayoyapenda, labda wewe umepika chakula kizuri sana unachokipenda kuliko vyakula vyote katika maisha yako, kile chakula unaambiwa hicho sasa ndo ukitoe. Sio anakuja mtu ana njaa, mtu ana uhitaji wa kula, wewe unataka kwenda kumpa kile chakula ambacho wewe wala kukila hukili wala time nacho huna, ndio utasikia mpeni kile chakula fulani na yeye ale. Toa kile unachokula wewe ambacho nafsi yako inakukosha ukila. Hicho ndicho kinakuletea thawabu na hicho ndicho kinakufungulia riziki na kukuongezea baraka katika maisha yako. Lakini pia riziki huongezeka kwa kutoa, sio kwa kuibania. Wallahi, chochote ulichokuwa nacho hakikisha unakitolea swadaka, badala ya kupungua kinakuwa kinaongezeka. Haya yote ni kwa sababu Allah humlipa, aidha Allah hulipa mara nyingi zaidi kwa mtu anayetoa. Lakini pia jamaa wa karibu wana haki kubwa sana katika sadaka zako. So unakwenda kutoa mtaa wa 20 wakati mtaa wako wewe watu bado wana hali ngumu. Hicho sio kitu kizuri. Hakikisha kwamba watu wa kwako umewagawia, basi ndipo uende ukatoe kwa watu wa mbali. Ndugu zangu, hichi kisa kina mafunzo makubwa sana ya watu kutoa sadaka juu ya sadaka unayoipenda. Endapo unataka mipango yako ifunguke, maisha yako yakae vizuri, riziki zako ziongezeke, kila kitu kiwe safi na salama, toa sana sadaka katika vile unavyovipenda. Ama jambo la pili muhimu zaidi kwa wale wengi ambao wanatamani kuweza kufungukiwa mambo yao, basi wanashauriwa waweze kuchinja. Kuchinja mnyama kama mbuzi, ng'ombe, ngamia, yoyote yule ambaye uwezo wako unaweza kumudu. Ukichinja, hii pia inahesabika ni sadaka moja kubwa sana kwamba endapo utaitoa. Mimi binafsi ninao watu takriban watatu ambao kila mwezi hunitumia pesa za kununua mbuzi kwa ajili ya kuchinja kwa ajili ya wanadamu wa hapa mitaani kwetu. Kwa mimi ni mmoja wa watu ambao wanagawa sadaka za kuchinja nyama. Ninachinja kila mwezi, kila mwezi ninachinja mimi. Nilianza na mtu mmoja, nikaja nikampata mtu mwingine wa pili, nikaja nikampata mtu wa tatu. Wao kila mwezi nawachinjia, wanapishana tarehe tu. Huyu atatoa mwezi huu tarehe 20, huyu mwezi huu tarehe 1, kuna mwingine mwezi huu tarehe 23. Lakini kila mwezi unakuwa unachinjisha. Na alhamdulillah, ninaamini kwa wale walioanza mwanzo, alhamdulillah, sasa hivi mafanikio yao yanaonekana mazuri kabisa. Lakini kwa huyu mmoja ambaye ndio kwanza ameanza sasa hivi, naye amekuwa ni mtu wa tatu, ninaamini naye katika masiku yanayokuja huko mbele atastaajabu maisha yake jinsi yatakavyokuwa katika hali iliyokuwa bora pamoja na nzuri.
Mwisho kabisa ni kuombe wewe ambaye unatamani kujiunga katika grupu letu, usiache kutuwekea namba kwenye WhatsApp yetu, tuambie niunge. Lakini pili, nitoe ombi kwa wale wote ambao ni wadau wenye kupenda mapenzi ya haki na kheri na chaneli yetu wenye kuipenda, basi tunaomba mtusaidie, gharama zetu za bando zinaanza kuisha. Kwa hiyo tunaomba mjitolee kwa ajili ya Allah uweze kutulipia bando la shilingi 70,000 kwa mwezi, au kama hilo huna uwezo nalo, basi lipa hata nusu yake au robo yake, au shilingi 10,000, elfu ngapi, ili mradi tuna mwenzako akitoa na mwenzako na mwenzako, mwisho zinafika 7, tunakwenda kulipia wifi yetu. Hali ya dua na mafunzo mbalimbali katika chaneli yetu yataendelea kubaki pale pale bila ya kusimama wala kupotea. Inshallah, kufikia hapo nisiwe msemaji sana, niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.